Kwa nini unasema hivyo Karobo? Unaniumiza sana mimi. Mimi ndo mamako kwa sasa. Cha ajabu hutaki hata nikushike. Na kwa nini unalazimisha tukupeleke kwa mamako?
Mke wangu, ungejaribu kunyamaza ili tuzungumze. Mke wangu Mdori, tumsaidie mtoto. Pengine amechizika kwa akili na ndio maana ameongea hayo maneno. Hata mimi nimeshtuka sana kwa maneno aliyokuwa akizungumza. Nipelekeni kwa mama yangu, nipelekeni kwa mama yangu. Unajua nimeogopa, lakini kwa haraka haraka akili yangu imeona kwamba kachizika kiakili. Sidhani hata kama anachokiongea anakielewa. Ni mtoto yule, na ukitegemea aliwahi kupata ajali huko nyuma, pengine akili yake imesheki tu. Kwa hiyo usijaji sana, sawa mke wangu?
Hapa kuna namna. Na sio sawa kabisa. Mimi ninavyohisi kuna kitu hakiko sawa hapa. Kisoda, si uko wapi? Njoo msaidie Karobo.
Mke wangu, hasa Kisoda anahitajika vipi hapa? Kisoda ana msaada gani hapa kwa sasa?
Sasa unahisi msaada hapo utakuwa ni nini? Yaani hapa mimi solution naloliona lilobaki la pekee ni kumchukua Karobo na kumpeleka kwa mama yake, kwa sababu ndo anayemhitaji kwa sasa.
Hapana, hapana. Yaani mimi nimpe Sonia tena Karobo? Mke wangu, sio kweli. Yaani Karobo arudi kwa Sonia kwa sasa, haiwezekani. Mke wangu, tayari nimeshazungumza na Karobo, lakini bado haelewi. Anachonijibu ni kile kile, kwamba nipeleke kwa mama yangu, nipeleke kwa mama yangu. Lakini pia majibu hayo wewe unayasapoti na wewe unaniforce kwamba tumpeleke Karobo kwa mama yake.
Ndiyo, tumpeleke. Kwani ugumu hapo ni nini? Mimi sijaona shida yoyote. Ni kwamba mtoto tu anataka kumuona mama yake basi.
Okay, mke wangu, hata mimi nimeafiki ya kwamba tumpeleke mtoto kwa mama yake ili awe na furaha, kwa sababu sio Karobo tu kupoteza furaha yake, hata wewe hatucheki hapa. Muda wote umekuwa mtu wa mawazo. Kwa hiyo nimeona bora tu nimpeleke Karobo kwa mama yake. Lakini unakumbuka kuna kitu nilimwahidi Sonia?
Kitu gani?
Unakumbuka mara ya mwisho nilivyompatia Sonia Karobo wangu, akaenda naye huko akamfanyia vitendo vya katili? Nilimwahidi Sonia kwamba hatokaa aione simu yangu nikimpigia, hatokaa aione sura yangu kwake. Sasa kulingana na hiyo ahadi, wewe unafikiri nitaanzia wapi kumpigia tena simu Sonia nikimwambia njoo mchukue mtoto? Na niliahidi mwenyewe kwa kinywa changu.
Mume wangu, hebu funika kombe mwanadamu apite.
Mimi kitu cha msingi ninachokiona hapa ni Karobo aweze kuwa sawa. Ha? Maana kwa sababu furaha yake ndo furaha yetu. Anavyokaa hivyo hana amani, hata sisi pia tunakosa amani. Au wewe mwenzangu unafurahishwa na hii hali inayoendelea humu ndani?
Sifurahishwi tena, sipendi kabisa, kwa sababu wewe unapokuwa huongei na mimi vizuri, Karobo haongei na mimi vizuri, hata mimi nakuwa siko vizuri. Nitapendaje kitu ambacho kinanifanya mimi nisiwe vizuri? Isipokuwa tu kinachoniumiza hapa ni namna ya kumchukua Karobo na kumpeleka kwa Sonia.
Bwana, hivi ni nini kinakushinda hapo? Wewe mpigie simu, mwambie aje amchukue mtoto, full stop.
Basi sawa, ngoja basi nikaoge. Nikitoka bafuni nampigia simu aje kumchukua.
Sawa mume wangu.
Jamani, mbona hawa watu wanipigii simu? Au dawa hazijafanya kazi? Na itakuwaje kama hizi dawa hazijafanya kazi? Itakuwa huyu mganga amenitapeli au? Sonia mimi. Mbona kama mambo yananielemea mwenzenu? Hatimaye umenipigia. Mimi ndo Sonia bwana.
Halo, Sonia, uko wapi?
Kuna nini kwani babangu? Unataka nije au? Au umemisi kuniona?
Sonia, samahani kama hauna kazi, nakuomba sasa hivi nyumbani kwangu. Samahani lakini hali ya Karobo sio nzuri kabisa. Nakuomba
Eti nini? Mwanangu amepatwa na nini? Mbona unanitisha?
njoo nyumbani sasa hivi.
Ameniunga.
Amekuunga jibi 30.
Hebu tuone, kumbe huyu jamani mkweli.
Ndiyo, wanamuita Chris Bando Bei Kitonga. Wewe kama una namba ya Halotel, hebu mcheki huyu jamaa akupe hivi vifurushi unavyoviona hapa. Kwa 13,000 unapata kifurushi cha miezi 8. Kweli ujanja ni kuwahi. Hebu mtafute katika namba hizi hapa: 07 66 58 65 27 au 06 15 75 43 03. Ebane, kumbuka kitu kimoja, unatuma pesa ndipo anapokuunga. Sisi tumemwamini. Wewe je? Mtafute Chris Bando Bei Kitonga.
Ah, nimewastua eh? Anyway, lakini anyway, pole pole. Msije mkazimia. Kumbi kumbi mnaofanana.
Wekenge, imewezekanaje kuwa uraiani muda huu? Hii imekaaje? Mbona kama sielewi hapa. Nini kinaendelea?
Na muda kweli sijacheka kwa hisia kama hivi. Anyway, tuachane kwanza na kenge hiyo, iweke pembeni, tadili nayo baadaye. Hivi fashion. Ulifikiri umeniweza sijui kwa akili yako wewe. Ulikuwa unajua mimi nauzia jela, sio? Nikawa umeanza kunisahau hivi.
Sio unajua mimi vizuri lakini. Anyway, in fact, maybe you didn't know before. Now you know. Kunimaliza mimi mzee, it needs some strategies. Kwa kifupi bado nipo sana. Na option nyingi kama maji shehe wangu. Kinizuia huku natokezea huku. Sijui uko ulijui hilo.
Lufa, mimi bado nauliza. Umewezaje kutoka jela? Yaani umewezekanaje?
Nimewezaje kutoka? Huyu si ndo mkeo? Ah, I remember mlifunga na ndoa fulani hivi. Sasa mimi nafikiri hayo maswali it's better ukamuuliza mkeo.
Mke wangu?
Kizibo,
Mungu wangu.
hivi kwenye akili yako unafikiri Kisuuzio anaweza akatoka huko na kuja hapo kukusikiliza wewe?
Hivyo mtoto, una shida gani? Umepanga kuniua au? Mara kila ukiniona unanishtua. Unataka kuniua kwa pressure?
Hivi unavyoniona mimi ninaweza nikakuua wewe? Okay, sio kwamba siwezi, lakini sitokuja kushiriki kwenye kifo chako, ila nakuhakikishia utakuja kufa kifo kibaya sana. Wala usishtuke, lakini huo ndio ukweli. Kizibo, utatangatanga kuliko kawaida na matembezi yako hayatokuwa na mwisho, na pia furaha kwako itakuwa kama stori tu.
Wewe panya mdogo, ndo akunitisha mimi. Hivi unadhani mimi nakuogopa? Unaniona mimi chizi, sina akili, ni kuogopa mtoto mdogo? Sikia nikwambie. Sikuogopi na mimi ndo Kizibo. Siogopi chochote. Siogopi dudu wala mende na wala unitishi.
Una bahati, siwezi kukufanya chochote kwa sasa, lakini ningekumaliza sasa hivi.
Hivi Nasra, utazungumza au utaendelea tu kunitolea macho kama umeona jitu la ajabu? Nakwambiaje, usipozungumza utalala hapa hapa nje. Na ndio maana tangia tufike sijataka kufungulia mlango. Nataka useme ukweli.
Sasa tulia basi mume wangu Fasheni. Unaniogopesha mwenzio.
Eh? Nasra, nitulie? Yaani mimi nitulie, si ndio? Yaani natuliaje kwa mfano? Nataka uniambie wewe unahusika vipi Lufa kwa uraiani? Nini kinaendelea? Eh? Nasra, unanipanda kichwani, si ndio? Nasra, hizo emotion zako unazonionyesha wallahi sizitaki na wala hazitofanya kazi kwangu. Unataka mimi nikuelewe vipi? Eh? Yaani mimi natumia pesa zangu na kila kitu kuhakikisha Lufa anakuwa hayupo uraiani, alafu wewe unanizunguka unaenda kumrudisha uraiani. Wewe ni mpumbavu eh? Wewe ni mjinga. Mwanamke mjinga anavunja ndoa yake kwa mikono yake mwenyewe. Sasa wewe na kufananisha na mwanamke mpumbavu, mwanamke mjinga, kirandage, mkosa akili, yaani na kufananisha na lipaka lililotoroka kwao. Nasra, nikustiri vipi wewe?
Lakini mume wangu.
Hakuna cha lakini Nasra.
Ehe, kwanza nimekumbuka. Pesa ya kumtoa Rufa jela umeitoa wapi? Yaani umewezaje? Hebu niambie. Eh?
Ongea taratibu mume wangu Fasheni, unaniogopesha mwenzio.
Nasra, usiniambie hizo pesa ulizokuwa unaniomba kanunue abaya, mara kanunue viatu vya mchuchumio, sijui vitu gani, sijui madera ya kwenda na wakati, ndio ulikuwa unakusanya ili kumtoa huyo mpumbavu mwenzako, si ndio?
Sikuwa na chaguo mume wangu.
Nasra, inatosha. Enough is enough. I'm done.
Sonia, nakupatia mtoto uondoke naye kama tulivyozungumza. Naomba iwe hivyo hivyo. Sitaki ulete janja janja, sitaki ukumbushe yaliyopita. Naomba makubaliano yetu yaende kama tulivyopanga. Usije ukaenda kinyume na makubaliano. Chonde chonde.
Baba Karobo, kama una wasiwasi mi kuondoka na Karobo, basi ni vyema nikabaki hapa hapa nikamtazama mtoto wetu.
Yaani ubaki hapa kivipi? Kwanza haiwezekani. Karobo mwenyewe alikuwa na hamu na wewe sana, na ndio maana kaondoka nje, begi bado kaacha ndani. Sasa sikia, sitaki mazungumzo yawe marefu, maana tumeshazungumza. Naona umeshaanza kunibadilishia mada hapa, utakuja kunikwaza soon. Karobo kashatangulia nje, ngoja nikakuchukulia begi lake uondoke naye, nimesharidhia.
Kwa hiyo Sonia, dawa zako ndo zimeishia kwa Karobo tu? Usinitumbulie macho kama bundi. Sonia, unajua mimi nakushangaa sana. Yaani wanawake wenzako tunahangaika kumaliza viatu vyetu kutafuta biashara. We mwenzetu uko bize kutwa nzima unahangaika kumaliza viatu vyako hivyo kutafuta mwanaume asiyekutaka. Dada, huna kazi za kufanya? Alafu mbona kila siku unakuja na mbinu za zamani jamani? Eh? Hizi mbinu unazozileta si za miaka 47 huko nyuma walikuwa wanatumia wazee, mababu na mabibi zetu. Sema nini? Endelea kucheza hivyo hivyo. Lakini mume wangu kumpata labda ndotoni binti. Na kwa taarifa yako, baba Karobo nimemshika na kashikika haswa. Mume kaniganda kuliko unavyodhania.
Mdo.
Sonia, naomba utulie, kaa kwa kutulia. Leo mimi nipo kwa ajili ya kukuambia. Nataka nikupe vidonge vyako, nikupashe binti, upashike. By the way, kwa mimi ninachojua, wewe hunijui vizuri. Ndio maana unajitahidi sana kuniingia maungoni. Ila mimi kwa sasa nipo tayari kukuonesha upande wangu wa pili wa shilingi. Lakini baba Karobo ni mtamu hatari, na siko tayari kumpoteza shumbe wangu.
Kweli binadamu nimeamini kweli hawana jema, eti kisa mali wamenifanyia husuda nikawa kilema.
Na mke wangu baada maisha magumu akaamua kwenda, nateseka na mwanangu, ila ipo siku ihali itakuwa vyema. Unahangaika mwenyewe na muda mwingine na kunea huruma, natamani nikusaidie ila siwezi, nashindwa hata kunyanyuka. Tegemezi langu ni wewe, ila muda mwingine roho yangu inasita. Naona kwa kuwa ni mtoto wa kike, mzigo mzito, sidhani katafika. Mwanangu vumilia, Mungu atatupa tena. Kama kusoma utasoma tena. Mwanangu vumilia, Mungu atatupa tena. Umasikini utaisha mapema tu, usichoke mwanangu. Binti yangu, binti yangu, binti yangu, binti yangu. Nitapambana baba mpaka nihakikishe umepona, na wala usiwaze kuhusu mama, nipo na wewe atabariki Mola. Na wala usiwe na shaka baba, niamini naweza fanya mazito, iwe kwenye shida na raha, utakuwa na mimi, haya yote mapito. Kinachoniumiza kichwa, sijui ni lini utapona. Kamwe siwezi kukuambia navyojihisi, roho itakuchoma. Kinachoniumiza kichwa, sijui ni lini utapona baba. Kamwe siwezi kukuambia navyojihisi, roho itakuchoma. Ila nakupenda baba,